Dada, kama baba yangu kupona ni vigumu, basi naomba unipeleke kwa mama yangu.
Babako sio vigumu kupona, ila dawa ndio imechelewa kumfikia. Endapo babako akipata dawa atakuwa sawa.
Mahali ninapoishi mimi kumsaidia baba yangu ni vigumu. Nilikuwa naomba kama unafahamu mama yangu anapoishi, naomba unipeleke.
Ipo hivi mdogo wangu, tupambane kwa ajili ya kumponya baba. Tukishamponya baba, hata mama tutampata.
Kama unafahamu mama yangu anapoishi, naomba unipeleke. Najua mama yangu atakuwa na hela, nitamwambia akupe pesa yoyote utakayo. Kwa maana pale ninapofanya kazi silipwi, nikilipwa nalipwa nusu mshahara.
Blandi, sikusaidii kwa sababu ya malipo, na kusaidia kwa sababu ya upendo. Sihitaji pesa yoyote kutoka kwako wala kwa mama yako.
Asia, pale nyumbani viti vimehama. Naona makali yako hayakai chini. Huku umetoka wapi? Na siku hizi unafanya biashara gani ambayo mimi sijui?
Kwa hiyo siku hizi mtu kutembea ni kosa?
Sio kosa, lakini ndugu yangu umezidi kuzurura ovyo ovyo. Muda wote umetokea hapa umeingilia hapa, umeingilia hapa umetokea hapa. Umekuwa mtoto wa kiume. Kusema labda umeona mabinti unajipitisha pitisha ovyo ovyo ili wakuone, si ndio?
Dola, kusemesha tu ukweli, mimi mwenzako kukaa sehemu moja siwezi. Yaani sijui kisa ushamba wangu, yaani kama hivi nikitembea tembea napunga upepo, mazingira kama haya mazuri hivyo. Kama leo sasa, sijui nimekutana na Mungu, yaani mweupe, nywele nyeupe, kucha nyeupe, kavaa nguo nyeupe, we sijui yani sijui ni samu gani yule, yaani nashindwa hata kuelewa. Ndio maana saa hizi napenda kuzunguka zunguka hadi la. Kumbe Dola, Mungu ni handsome boy, yaani yule asipojiangalia namchukua.
Sawa, sio kilichonifanya nikutafute. Asia, umeacha kunifuatilia mimi, sasa hivi umehamia kwa bosi Kichefuchefu. Unayapenda maisha yako?
Naomba tusikumbuke ya nyuma, nahitaji msaada wako.
Dada, sioni njia ya kukusaidia.
Konki, ninapaswa kusaidiwa. Usiponisaidia wewe, atanisaidia nani?
Sioni njia gani ya kumshawishi Kapipi akupe nafasi uishi kwake.
Sitaki kuishi kwa Kapipi, naomba unitafutie sehemu nyingine ya kufanya kazi.
Blandi, siku zote anasema kuacha kazi sio kazi, kupata kazi ndio kazi. Mimi nakushauri kama dada yangu, usiache kazi kwa bosi Kichefuchefu huku hujapata kazi. Tafuta kazi, ukipata kazi ndio ache kazi kwa bosi Kichefuchefu.
Aliyekupa kazi ya kumfuatilia bosi Kichefuchefu ni nani? Naongea na wewe. Jamani, Dar es Salaam ni kubwa. Huu mtaa wote umekosa watu wa kuwafuatilia mpaka umfuatilie bosi Kichefuchefu kweli? Sasa naona umevuka mipaka.
Bosi Kichefuchefu? Mimi nimemwongelea bosi Kichefuchefu?
Kwa hiyo mimi chizi, si ndio? Au bosi Kichefuchefu ni chizi? Mbona utumie akili Asia? Aliyekwambia bosi Kichefuchefu ana mtoto wa pili ni nani? Mpaka unamfuatilia mtoto wa bosi Kichefuchefu. Wewe umekuwa bibi yake, shangazi yake, au umekuwa nani ndugu yangu? Umekuwa mamake mdogo? Yawezekana bosi Kichefuchefu humjui vizuri. Yule ni mchawi wa wachawi. Inzi tu akipita mbele yake, wala yeye anapita naye. Wale umbu unaosikia kwenye ndoto analia ndii, yeye kwake ni kama wimbo. Anapuliza tu wanakufa wote. Sasa ndugu yangu, kama umekosa ngoma ya kuchezea, endelea kuchezea ngoma ya bosi Kichefuchefu. Unachokitafuta utakipata. Wewe unajifanya kiziwi?
Dola, haya maneno kakwambia nani?
Unahisi ni nani anaweza kuniambia kama sio bosi Kichefuchefu?
Kwa hiyo Dola, unataka kuniambia bosi Kichefuchefu ndo kakutuma uje uniulize, si ndio?
Hivyo unavyomtafuta, hata yeye mwenyewe anakutafuta hivyo hivyo.
Konki, nielewe, mimi nimechoka kuishi na bosi Kichefuchefu.
Dada, hilo nalifahamu. Unapaswa uvumilie na dunia ilivyo.
Sina urithi kwa baba yangu, sina chochote mai wangu, takupa nini we? Kuna muda napendeza nguo sio zangu, kuna muda kula wapike wanangu, takupa nini we?
Bosi Kichefuchefu, habari ya saizi?
Sio salama, nilikuwa nakuja kwako.
Kulikoni tena? Unaumwa? Unauguza? Umeibiwa au?
Namtafuta Blandi, hayuko nyumbani kwako?
Sijakuelewa vizuri. Unamaanisha nini?
Namaanisha hivi, namtafuta Blandi nyumbani kwangu hayupo, ametoroka.
Kuna shida gani mpaka Blandi kutoroka nyumbani kwako?
Sijamfanya kitu chochote, ila naamka nakuta hayupo.
Ujue Blandi sio chizi na wala wewe sio chizi. Pia hata mimi mwenyewe sio chizi. Mpaka imefika hatua mtoto anatoroka nyumbani kwako, hakuna shida yoyote. Blandi ametoroka pasipokuwa na sababu yoyote. Ameamka vuu na kuondoka nyumbani kwako, si ndio? Bila shida yoyote. Ipo hivi bosi Kichefuchefu. Kuna siku nishai kuambia huyu mtoto ishi naye kwa amani na kwa upendo. Wewe hukutaka kunielewa. Niambie.
Kapipi, hebu nielewe. Blandi mimi naishi naye vizuri. Ningekuwa naishi naye vibaya nisingeweza kumtafuta.
Tunafanyaje? Nyumbani kwangu mimi Blandi hayupo. Na wala toka naanza kujenga sijai kumuona Blandi katika nyumba yangu. Nina imani hata nyumbani kwangu Blandi hapafahamu. Atakuja nyumbani kwangu.
Samani baba, sijui kama nitakuwa nimekufananisha.
Hayo mambo ya kunifananisha kunijua siyataki. Na wafahamu nyinyi watoto 2000, amchewe kuanza maneno yenu. Mshamuona mtu ana kitambi, ana simu mkononi, basi mshajua mmekutana mgodi wa hela. Hapa mama sina pesa.
Kama kuna sehemu ya kuweza kwenda kutafuta, unaweza ukaenda. Ila nakushauri kabla hujaanza kutafuta wewe, kaitaarifu serikali ili hata wao pia wakusaidie kutafuta, kwa sababu yule ni mtoto, ana wazazi na familia, na familia inajua kama yupo kwako, wakiongozwa na mtu mkubwa kama Konki, shemeji yangu mimi. Sasa nilikuwa nakushauri tu uende polisi ukatoe taarifa. Samee kama nitakuwa nakosea, kwa sababu ya roho yako mbaya ndio iliyosababisha mimi nijue Blandi anafanya nini kwako. Sasa ona, roho yako mbaya imesababisha mtoto wa watu ametoroka nyumbani.
Konki yupo nyumbani? Kama Konki yupo nyumbani, ninaamini hata Blandi atakuwa nyumbani kwenu.
Blandi hayupo nyumbani kwangu. Mimi napiga mazoezi. Unaweza kunipisha nikaendelea na mazoezi yangu. Ama mengine kuhusu Blandi na nini? Blandi ni mtoto wako. Ukitoka mtoto wako mfanyakazi wako, una mkataba naye. Mimi sijahusika kwenye kumsajili Blandi kwenye kazi yako wala kumleta Blandi kwenye kazi yako. Naomba unipishe nipite. Bosi Kichefuchefu, naomba ujaribu kunielewa. Au masikio yako hayafanyi kazi? Blandi hayupo nyumbani kwangu. Ukitaka kuamini kama yupo nyumbani kwangu, nenda nyumbani kaangalie, je, Blandi yupo au hayupo nyumbani kwangu napafahamu.
Alafu unavyoshindwa kunipisha haraka, unaipoza damu yangu. Hapa nilipo napiga mazoezi, nimeandikiwa na daktari kwamba kitambi kinaninyemelea. Sasa unanizuia mpaka sasa hivi damu ishapoa. Unategemea nini? Nipishe nipite.
Kweli ni maajabu. Kapipi kuwa na kitambi.
Nipishe nipite.
Na sitaki hizo la pressure zako. Ongea shida yako haraka niondoke zangu. Shida yako nini?
Kuna mtoto anaitwa Blandi, nahisi wewe ni baba yake.
Kwa hiyo wewe ni mama yake. Unamtafuta baba yake Blandi. Sikiliza mtoto, mimi sina mtoto anaitwa Blandi. Mkubwa wote unavyoniona, sina mtoto hata huyu mmoja. Kwa hiyo kama umezunguka huko, umezaliana, unatafuta baba mtoto, hapa mama hakuna nafasi. Umeelewa? Sina mtoto anaitwa Blandi mimi. Sina mpango wa kuzaa leo wala kesho. Na huyo mke wa kuzaa naye sina. Kwa hiyo usiniulize masuala ya watoto. Kwanza siyajui.
Samahani baba, sina mpango wa kubambikizia mtoto. Blandi anateseka.
Nishakwambia sina mpango wa kukusaidia kulea. Pisha nipite.
Lakini baba.
Lakini nini? Nishakwambia sina mpango wa kukusaidia kulea. Pisha nipite.
Kwa baba wengine wana roho mbaya.
Hivi labda Asia, nikuulize kitu kimoja. Kwa akili yako fupi kama ulivyo mfupi, unahisi kuna sehemu ambapo unaweza kufika afu binadamu wenzao kama wewe asipajue au asifike? Huku ni wapi? Na umefuata nini huku? Na unafanya nini huku?
Nipo napunguza stress. Kwani kuna shida?
Sawa, kupunguza stress, yani mawazo, si ndio? Kubadilisha mawazo ni kubadilisha nyumba, kubadilisha mitaa, kutembea. Kwa nini usiende kitandani, ni chumbani kulala ili hata mawazo yako yaanze upya? Unaona kabisa kwamba kubadilisha nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa ndio kupunguza stress. Unapunguza, unaongeza? Sawa, yawezekana ninakosea kwa sababu sijui hata nyumba ni ya nani na ni kwa nani. Anyway, juzi nimekwambia kuhusu Blandi. Nahitaji kujua Blandi umemzika wapi?
Blandi amekufa.
Katika mtu pekee ambaye nafahamu anayemfuatia Blandi katika masikio yangu na macho yangu na akili yangu ni wewe hapo. Blandi nyumbani kwao haonekani na hajulikani ni wapi alipo. Juzi nimekwambia hivyo ambavyo unaanza kumfuatilia Blandi, kumpeleza Blandi, sasa hivi ni mzima, kesho anaweza kaumwa. Leo hii haonekani nyumbani, yuko wapi?
Kapipi, yule ni mtoto, afu isitoshe ana michezo mingi. Itakuwa ameenda kucheza huko na watoto wenzake, ila mimi kuhusu Blandi mimi sifahamu.
Huo mchezo ambao umeanza leo wa kutoweka nyumbani ni mchezo wa aina gani? Pale nyumbani hanaga hizo tabia za kutoroka wala kuondoka wala kwenda kucheza michezo ya aina yoyote ya ajabu. Lakini leo hii umefahamiana wewe, anaanza kujua michezo ya ajabu, kufanya michezo ya ajabu ya kutoka pale nyumbani. Nahitaji kujua Blandi umemzika wapi, angalau pale kwenye kaburi yake tukamwagie mwagilie mchanga wa mwisho, sababu hakuna sehemu ambapo najua unaweza kumpeleka Blandi tofauti na kwenda kumzika makaburini. Sasa nahitaji kujua umemzika katika makaburi ya wapi? Kwa Penza, msikitini, Katoliki au?
Mimi sijui chochote kuhusu Blandi. Hizo habari ndo nazisikia kwako.
Lakini unakumbuka kama nikwambia kamba ina Blandi? Leo hii bosi wake anamtafuta kama almasi.
Umeitia familia shida nyingine ya kumpoteza mtoto. Asia, uchawi mpaka lini? Tabia hizo mpaka lini? Sasa nisikilize, kabla sijamsaidia bosi Kichefuchefu kumtafuta Blandi, hakikisha Blandi arudi nyumbani. Hakikisha Blandi umrejeshe nyumbani. Narudia, hakikisha Blandi anarudi nyumbani. Sasa kabla sijamwambia bosi Kichefuchefu aliyesababisha Blandi kutoweka pale nyumbani ni nani, mrejeshe mtoto wa watu. Nikikuangalia kuanzia A mpaka Z, sijui kama wewe unafahamu uchungu wa leba, wala mlango wake ni huu au ule pale, hujui. Rudisha mtoto wa watu. Shut up. Funga mdomo, kopo lako. It's very bokasi, kunguru mweusi, nyama tako wewe. Lakini nini?
Ni drama moja kali sana ambayo itakupa burudani popote pale ulipo Tanzania na nje ya Tanzania.